Kama wewe ni mama mjamzito na kama wewe unatarajia kubeba mimba hivi karibuni, na kama wewe mwanaume lakini una mwanamke wako ambaye ni mjamzito kwa sasa hivi, basi ili darasa ni kwa ajili yako wewe hapo, wala hujabonyeza kwa bahati mbaya. Kaa hapo hapo, tulia na unisikilize kwa makini sana kile ambacho nakwenda kufundisha. Na kama ni mara yako ya kwanza unapenda kuendelea kupata madarasa yangu kwa wingi, angalia chini ya video utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hapo. Ukibonyeza tu hapo, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu ambavyo nitakuwa naviweka hapa kila siku ama nitakuwa naviweka hapa kila wakati. Kwanza kabisa kitu ambacho unatakiwa kutambua kwenye uleaji mimba kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto za kimwili, lakini kuna changamoto za kiroho. Basi nakwenda kukupa siri ya mwanamke ambaye amefikisha miezi 7. Kama mimba yako ina miezi 7 ama kama inaelekea miezi 7, basi hakikisha utalifanya hili ambalo nakwenda kukuelekeza. Utakapofikisha miezi 7, anza kutumia tende. Tafuta tende nzuri, tafuta tende zile halisi, anza kuzitumia. Asubuhi ukimaliza zako kula unakula hata mbili, jioni unakula mbili. Usile kupita kiasi, wewe kula tu mbili asubuhi, jioni hivyo tena ukimaliza chakula chako unaweza kula hata mbili, hata mchana pia kama ukitamani unaweza ukala hata moja ama mbili. Tafadhali usile nyingi kupita kiasi, kula kama ambavyo nakuelekeza ama kula kama ambavyo nakupa hili somo. Utakapofanya hivyo utazaa mtoto mzuri sana, utazaa mtoto ambaye atakuwa msafi sana, utazaa mtoto mwenye afya, utazaa mtoto mwenye furaha, utazaa mtoto aliyechangamka, na pia kama kutakuwa kuna vijicho kuna nini, basi kuna namna fulani kutakuwa kuna wepesi, utaweza kuzaa salama kabisa bila shida yoyote. Basi hata kama kuna namna fulani utajisikia maumivu, unahisi utakuwa na maumivu kupita kiasi, lakini hii itakusaidia wewe kupata tu yale maumivu ambayo yatakuwa ni ya kawaida. Na kama hujaifanya hivyo kwenye mimba zako zote, kama wewe umeshazaa mtoto wa kwanza, wa pili, hujaifanya hiki, basi jaribu kufanya, utakuja kurudisha ushuhuda ni nini kilichotokea. Hata kuna baadhi ya watu tayari ambao walishajifunza na wakafanya, wanaelewa ni nini ninakizungumza. Wanaweza wakaandika hapo chini ya comment ili kuwatia moyo watu wengine ambao wako kwenye safari ya ujauzito. Ni kitu kidogo sana, lakini kitu ambacho kina nguvu sana, ni kitu ambacho kina baraka sana. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, basi hakikisha tu una like na pia una share na wengine.